Before nikuwe diagnosed na blood pressure, sijaipitia shida yoyote kwa hiyo miaka iko hapo before.
Kennedy Muchoki mwenye umri wa miaka 34 ni mgonjwa wa figo. Anakumbuka akiwa mwenye afya njema kabla ya kugundulika kuwa na shinikizo la damu ambalo lilisababisha figo zake kufeli.
Nikaanza kufeel kutapika, hiyo kuchoka choka na dizziness mingi sana. Nilikuwa naenda clinic ya blood pressure, wakaniambia lazima wapime kidneys waone venye ziko, na ilikuwa too late. Venye waliipima wakapata zimefail. So immediately nikakuwa referred, nikaambiwa niende Kenyatta, so nikaanza direct dialysis.
Na ingawa Kennedy alianza matibabu ya figo mara moja, baada ya miezi 6 madaktari walimshauri afanyiwe upandikizi wa figo mara moja, ndugu yake akikubali kumpa figo ili kuokoa maisha yake.
First mnaendanga mnapimwa, tukapimwa zikaonekana ziko compatible. Then after all huo mtu akakuja akapotelelea. Brother yangu alikuwa campus. Akiwa campus nikampigia simu nikamwambia ule alikuwa anipatie hata simuoni.
But I had so many issues and also mental issues, because kila wakati unajiuliza haujasikipata mtu mwenye ako around wewe ashaipitia hiyo kitu. Every time nilikuwa naongea na yeye, I got stronger and stronger.
Hata hivyo, baada ya muda na kupata maambukizi tofauti, figo alilopata Kennedy kutoka kwa ndugu yake pia ilifeli.
Wana fix hii side, ukiangalia hapa inawekangwa hapa, inawekwa hapa, zangu ziko hapa na huku ndani. So yenye alinipatia brother yangu iko hapa. From 2020 up to now niko on dialysis.
Kulingana na wataalam, dialysis ni mchakato wa matibabu ya kuondoa uchafu na maji kutoka kwenye damu ya mgonjwa.
Kidney zako kama zimefail huwa lazima uende zioshwe, sababu hauwezi excrete waste kama mtu wa kawaida. So unatumia ile machine ya dialysis ndio itoe ile uchafu.
Kennedy anasema kuwa hali yake inatokana na historia ya kiafya katika familia yake, kwani mamake pia aliugua ugonjwa wa figo.
Nilikuwa na uoga sana na nikasikia ni kama sitaenda kufanya dialysis, nikae tu nigojee tu Mungu. Lakini familia ilikuja ikanishika, ikanitafutia counselor. Nikaenda kwa counselor, akanicancel, nikakubali kuenda dialysis.
Ugonjwa wa figo unadaiwa kubadilisha maisha, kama anavyotueleza Kennedy kuhusu jinsi maisha yake yalivyobadilika.
Actually nilikuwa nafanya clearing and forwarding. Na saa venye zilifail, ule mdosi mwenye alikuwa ameniajiri hangekaa na mimi kama sababu most of the time niko in and out ya job.
Kwa sasa Kennedy na familia yake wanatafuta shilingi milioni 3 kumwezesha kufanyiwa upandikizi nchini India, huku wakitumia angalau shilingi 9,500 kwa kipindi kimoja cha dialysis, huku akihitaji angalau 2 kila mwezi na dozi ya kila siku ya dawa zinazogharimu shilingi 700 kila siku.
803 5505. Then the account number, you just input your name, the sender. Phone number ni 0741 047 588. The name it will bring is Kennedy Muchoki.
Robbie Omondi, K24, makala ya Siha Yangu.